Msikilizaji wangu na shabiki yangu wa Light Simulizi, ni kulete katika sehemu ya 6 ya kibao chetu hiki cha Mr. Bodyguard. Karibu sana tukaweza kujua nini kilijiri katika sehemu hii. Naitwa Trishi, hii ni Light Simulizi. Karibu. Rahma aliingia ndani na mwanae akimuuliza maswali. Mlikuwa mnaongea nini? Na nani? Na babako. Mimi sijamuona hata leo siku nzima, alijibu Ranim. Unanidanganya, na nilikukuta naye, yani nilikukuta umesimama naye pale kwenye gari ni nani? Baba? Ranim aliuliza. Nilikuwa namaanisha anko wako yule Anuari. Amna, hata alikuwa ananiuliza uko wapi na kanambia kama nitapata muda basi nitembee naye weekend. Hajasema kingine labda kunihusu mimi. Ranimu akajibu, aliniambia mimi ni mzuri kama baba yangu. Kama yeye. Yeye ana uzuri gani? Aliuliza Rahma na kuziba mdomo wake. Mami, yule ndo babangu eh? Nani kakwambia? Unataka Baba Fredi akupige eh? Rahma aliuliza. Baba Fredi hana nywele kama zangu. Yule baba ana nywele kama zangu. We jinga kweli. Uliambiwa dunia hii wenye nywele ni nyie tu wawili. Nilikwambia hizi nywele ni kama za babangu na unazificha sababu wote, na unazificha sababu watu wakizitia kijicho zitapukutika zote. Wewe nawe babako namjua hana nywele hizi, alijibu Ranim. Kwa hiyo yule ni babako eh? Rahma aliuliza na kumtizama kidharau. Si ndio? Hata baba Fredi alikuwa akimtizamaga sana humu ndani, tena alikuwa anachukiaga akipiga watu, ila mimi nilikuwa nikifurahia akipiga watu. Peleka ujinga wako huko, kaoge kwanza, hebu toka hapa. Ranim alitoa kofia yake na kuingiza vidole vyake katikati ya nywele zake. Nywele kama hizi wewe na ukoo wako wote hamna. Hizi ni zangu na babangu tu. Toa sura yako hapa mbele ya macho yangu. Toka Ranim. Ranim aliondoka akiwa anacheka. Mtoto mdogo majibu mabaya. Halafu hichi kitoto kina miaka 5 kweli? Au nilisahau mwaka niliozaa? Alijiuliza Rahma na kutikisa kichwa chake. Akiwa pale alihisi mlango unagongwa. Ilionekana mikono minne iliyokuwa na gloves ikiweza kuweka kifaa cha kutotoa sauti katika silaha zao. Rahma alifungua mlango na Ranim alifungua mlango na kuingia bafuni na mchafu. Alifungua mlango na kuzama katika nyumba ya kina Fredi baada ya kugundua yupo kwa baba yake akiwa na silaha yake mkononi. Karibu, alisema Rahma na kushtuka baada ya kukutana na mfanano wa sura yake copyright. Wewe nani? Rahma aliuliza na spray ilipita katika uso wake. Alitaka kupiga kelele na alizibwa mdomo. Rahma alizimia naye Samia alifurahia jambo alilolifanya, kwani sasa alihitaji kuishi kupitia sura ya Rahma. Alimburuta hadi nje kwenye gari na Rahma na kutoa ufunguo wa gari la Rahma aliochongesha. Rahma, kwa sasa hutoishi kama Rahma, bali mimi ndio nitaishi kama wewe. Alimzamisha ndani ya gari na kumweka siti ya nyuma, kisha akafunga mlango na kuelekea getini, akifungua geti na kurudi ndani ya gari la Rahma. Alijipa kichwa kila alipogeuka na kumtizama Rahma. Hatimaye sasa ndoto yangu inakwenda kutimia. Nao vijana wale wawili waliopewa kazi ya kumuua Rahma walijichimbia bastola zao viunoni wakijiandaa kutoka ndani ya gari kwa ajili ya kwenda kufanya mauaji. Oya, mbona kama geti liko wazi? Ametoka au? Aliuliza mmoja kati ya vijana wale wawili alikuwa akimfuatilia Rahma kwa karibu baada ya tu kupokea oda ya kumuua. Hebu peleka gari karibu na getini kwake. Ah, mbona hamna gari tena? Imetoka saa ngapi? Hebu fuata fuata hiyo njia faster. Ile jambo linatakiwa liishe leo. Alitoa bastola lake kiunoni. Kumbuka tuliambiwa tutengeneze kama ajali. Ajali ya nini? Yeye anataka awe marehemu tu. Hayo mambo ya kunipangia pangia mimi Namna ya kumuua mtu ndo sitaki. Upande wa Mchafu alisimama mbele ya Fredi, naye Fredi alishia kucheka tu. Mchafu alimfuata na kumpiga ngumi moja iliyomfanya akate madamu. Alimnyoshea bastola na Fredi alitabasamu. Mkeo amekwambia kila kitu kuhusu mwanao, si ndio? Na vipi kama hajaniambia kitu? Mchafu aliuliza na kuvuta meza ndogo kisha akaketi mbele ya Fredi. Alimtazama mdomoni alipokuwa akitoa damu. Alielekeza bastola yake pale na kufuta ile damu kidogo kisha akaitizama. Fredi, mimi na wewe huenda tuna hatima mbaya sana, ila sihitaji hatima hii iweze kuendelea, na wa kufanya hatima hii isiendelee ni mimi na wewe. Uliniharibia ndoa yangu na Naomi, tena kwa kujua kabisa, lakini bado hiyo haikuweza kutosha. Ulimpiga Naomi alimanusura afe. Nilipoweza kukuzuia na mimi ulinishuti risasi kidogo nipoteze uhai wangu, ila nilipokuwa hospitali bado hukutaka Naomi aishi kwa kudhani angetoa ushahidi na ongeza kukufunga wewe. Hivyo ulituma watu wamuue tena na ulifanikisha hilo. Hayo na mengineyo mengi, mimi niliamua kuachana nayo na kuja huku nikianzisha maisha yangu mapya. Ila kama nilivyosema, hatuwezi kukwepa hatima tuliopangiwa. Bado nilikuja kwa Rahma bila kutambua kwamba ni mpenzi wako, na hata nilipompenda na kumwomba aolewe na mimi bado alikataa, sababu nilimletea mpaka cheti cha ndoa, ila aliishia kunitukana na kukitupa cheti kile. It's okay, nisingeweza kumlazimisha. Mpaka sasa siwezi mlazimisha, na ninamheshimu sana kwa sababu ni mke wako. Mchafu aliamua kudanganya swala la kujua kuwa Rahma ni mkewe tena halali kabisa. Mtoto wangu yule ni wa kwangu. Mimi ni mamako kuachia mkeo, hivyo na kuomba na wewe niachie mtoto wangu. Kaa mbali na Ranim. Yaani kaa mbali na Ranim wangu. That is all. Alizungumza Mchafu akainuka na kuondoka zake. Rahma sio mke wake. Hii inamaanisha nini? Kwamba Rahma alisaini lakini hakumwambia. Inamaanisha hii siri anayo Rahma mwenyewe. Hakuna yeyote anaifahamu. Au wananichezea mchezo tena hawa? Upande wa Samia alimfikisha Rahma katika nyumba moja na kuanza kumfunga kamba. Rahma alirejewa na fahamu zake na kuuliza, nani wewe? Kwa nini umeleta huku? Wewe ni nani? Aliuliza, na kamba zilizidi kuzungushwa vyema mwilini mwake. Unajua kwa nini nakuacha hai? Kwa kuwa kuna vitu navihitaji kutoka kwako. Hivyo endelea kubaki hai Rahma. Wewe ni nani? Na kwa nini unanifungia humu? Halafu mbona unafanana na mimi? Rahma bwana. Ina maana kweli hata sauti yangu haikumbuki ndugu yangu? Samia aliuliza. Ndugu yako wewe nani? Mrs. Mchafu. Mrs. Mchafu? Samia aliita Rahma baada ya kukumbuka sauti ya nduguye. Wow, kumbe nikisema Mrs. Mchafu ndo unanikumbuka eh? Yaani ndo unanitambua. Samia, wewe una kichaa au? Kwa nini umechukua sura yangu? Nimechukua sura yako dada. Mimi na wewe. Aliyechukua sura ya mwenzake ni nani? Mimi ni Rahma eti. Alibadilisha sauti na kuongea kama Rahma. Umewezaje hadi sauti yangu? Nilikuwa nikijifunza kuzungumza kama wewe kwa takriban miezi 3. Sasa kwa nini nishindwe? Najua kila kitu kukuhusu wewe. Unakula nini? Kwa kiasi gani? Unapenda nini? Hupendi nini? Mwanao Ranim ana Samia, koma na mwanangu, nitakuwa kama mtoto wangu. Ah, umeongea kwa sauti kubwa hadi umenishtua, alizungumza Samia na kumpiga Rahma kidogo begani kishoga. Samia, tafadhali cheza na watu wote ila sio mwanangu Ranim, usithubutu. Labda, alijibu Samia na kumnyang'anya pete ya ndoa iliyokuwa mkononi mwake, kisha akaivaa. Alibeba cheni na kuivaa. Samia, tafadhali niachie mtoto wangu. Unaweza ukafanya chochote kile ila sio kuniumizia mwanangu, tafadhali, alizidi kuomba Rahma, na Samia alimalizia kwa kumwambia, inategemea kama Mchafu atanitaka mimi na hata muhitaji yule mtoto. Hasa mimi nitampeleka wapi? Labda nisimuue, nikusaidie kumleta hapa uishi naye kifungoni. And Rahma nitajitahidi nimnogeshe mchafu. Samia alitoka akimwacha Rahma aliyekuwa akipayuka maneno ya kumtolea laana na kumwagia matusi ya kutosha. Kisha mwishoni aliishia kumwomba amwachie mwanae baada ya kushindwa kujitoa pale alipo. Samia alitoka akiwa na furaha ya kuwa ameshachukua maisha ya Rahma na hakuna atakayeweza kumshtukia yeye ni Samia, hata kama angekutana na familia yake. Hatimaye baada ya miaka mingi kupita, sasa anakwenda kukutana na mchafu na lengo langu litatimia. Samia alicheka hadi vinywele vya mwili wake vilisisimka kwa kuona ile siku aliyokuwa akiitamani kwa miaka mingi hatimaye inakamilika. Akiwa anarudi na barabara ya kuelekea kwa Rahma na vijana waliopewa kazi walitegesha gari na kuamini lazima Rahma atarudi nyumbani kwake tu, na hiyo ndio ilikuwa njia yake kuu. Bro, yule mfuate nao, hatumcheleweshi. Lakini tuliambiwa kama ajali. Nishakwambia mimi mtu hanipangii kuua, mimi naua. Samia alifika hadi ndani ya nyumba ya Rahma na alishangaa gari nyingine kusimama getini. Alishuka na kulifuata, na hapo alipokea risasi tatu za kifuani na kumdondosha chini, huku wauaji wale wakiweza kutokomea. Samia alianza kuyaona mawingu yakiwa karibu naye na tamaa zake ziliishia hapo, kwani alikata roho. Upande wa Ranim alitoka bafuni na kuelekea kwenye kioo huku akitizama nywele zake. Hizi nywele kama za mchafu kabisa jamani, alijiambia Ranim na kuzidi kujitizama kwenye kioo tu. Alikwenda kitandani na kupanda juu huku akirukaruka kama mwimbaji na kuzishika nywele zake. Akiwa juu ya kitanda na kurukaruka akipashapasha kwa kurusha ngumi zake, aligeukia upande wa dirishani na kuzidi kurusha ngumi zaidi. Hapo alisitisha ngumi zake baada ya kuona mwili wa mtu ukiwa chini. Alishuka kitandani na kulisogea dirisha lake akitizama nje kwa makini. Aliona damu zikiwa zimetiririka na aliamua kufungua dirisha lote lililokuwa na vioo tupu. Mama! Aliita kwa sauti kubwa na kutoka ndani ya chumba chake haraka. Alikimbilia nje ambako mwili wa Samia ulikuwa chini. Mama! Alipiga kelele kubwa baada ya kuthibitisha yule aliyekuwa chini ni mama yake kupitia muonekano wake. Hivi jamani, Samia yuko wapi? Aliuliza Mama Samia akimuuliza mumewe. Yaani mimi unaniuliza kuhusu Samia? Mimi nitajuaje yuko wapi? Maana mara zote anapambania tu kubadilika na kuwa kama Rahma. Sababu gani? Hakuna anayejua. Aliguna mkewe na kujaribu kupiga simu ya mwanae Samia, lakini bado jibu lilikuwa ni kwamba hapatikani. Aliamua kumpigia Amra na kumuuliza kama ana habari zozote kuhusu ndugu yake. Mama, shikamoo. Maraba mwanangu. Jamani, vipi kuhusu ndugu yako Samia? Hauna habari zake zozote? Hapana mama, sina habari, kwani hapatikani hadi leo? Hapatikani, labda kama kahama nje. Umemjaribu kwa WhatsApp? Amra aliuliza. Hapana, hebu mjaribu basi, halafu nipe jibu, maana mimi pia nimechoka jamani kuhusu huyu mtoto. Sawa mama, haina shida. Vipi Kelini, maendeleo yake? Aliuliza Mama Samia na kuinuka akitoka pale alipokuwa na mumewe. Halafu uje uniambie mimi sijui mtoto kawaje, wakati mambo ya siri unainuka na kuongelea pembeni. Anaendelea vizuri tu, hana shida wala. Na kuhusu baba yake sasa imekuwaje? Sijamtafuta kweli, wala siwezi mtafuta yule. Unajua mama, kuna mwanaume hata ukizaa naye unaona haina haja ya kumwambia kama uko na mtoto wake. Ni sawa, lakini kwa tatizo hili la Keilini lazima baba yake aambiwe, tofauti na hivyo utampoteza huyo mtoto. Mama usijali, nimepata njia nyingine tu bila hata baba yake. Wewe kuwa na amani. Ngoja hebu nijaribu kumtafuta Da Samia, alafu nitakujuza. Amra, angalia. Hoho. Mama usijali bwana. Amra alikata simu na kusema ngoja nimpigie Alice nimuulize hebu. Pande wa Dr. Shania alipokea simu iliyomtaka aelekee moja kwa moja hospitali, kwani kuna jambo limemkuta mwanaye. Joshua, hebu twende fasta fasta. Nini shida? Joshua aliuliza, na yeye akakimbia kama alivyotimua mbio Dr. Shania. Kuna nini hawa? Alijiuliza Mr. Kigoe na kumfuata kijana mmoja aliyekuwa akitokea katika ofisi ya Dr. Shania. Nini shida? Amepokea simu hapa, ameambiwa aende hospitali ya wilaya. Kuna shida imemkuta Rahma. Huyu Freddy. Alizungumza hilo Mr. Kigoe na kuchomoa simu yake mfukoni, akimpigia mwanaye akiamini kuna jambo baya atakuwa amelifanya kwa Rahma. Freddy alitizama simu yake na kuipokea. Kuna jambo lolote la kipuuzi umefanya juu ya Rahma? Mr. Kigoe aliuliza. Hapana. Kwani imekuwaje? Sielewi hapa. Dr. Shania ametoka mbio kuelekea hospitali ya wilaya. Rahma yupo huko. Fred aliinuka haraka haraka na kutoka nje kwa ajili ya kuelekea mahali alipoweza elekezwa kwamba Rahma yupo. Dr. Shania alifika hospitali na miguu yake iliisha nguvu. Baada ya kupokelewa na Ranim, alikuwa kifua wazi na mwili wake ukiwa na damu. Kuna nini? Dr. Shania aliuliza. Mamangu amekufa. Wamemuua mamangu bibi. Dr. Shania alikaa chini kwa mshtuko na kujikuta machozi yakimshuka tu. Dokta, samahani, eti nani kafa sasa hivi? Joshua aliuliza. Wewe ndugu yako ni nani? Ndo huyo aliyekufa? Joshua aliuliza pasina kujibu swali. Uko na huyu mtoto? Dokta aliuliza. Ndiyo, alijibu Joshua. Basi hebu njoo huku utambue mwili wa marehemu. Marehemu? Sawa, hebu tuende. Joshua aliongozana na dokta na Mr. Kigoe alikuwa nyuma yake akienda kuthibitisha kama kweli Rahma ni marehemu. Waliingia ndani kabisa ya mochwari na mwili wa Samia ulifunuliwa. Mungu wangu, Rahma, unafanya nini hapo? Joshua aliuliza na kumsogelea karibu zaidi. Tafadhali usimshike, bado polisi hawajaja kufanya vipimo. Vipimo vya nini? Mr. Kigoe aliuliza. Ameuawa kwa kushambuliwa na risasi tatu kifuani. Sasa kwa kuwa mmeshaweza kumtambua, naomba mtoke nje mkabidhiwe mwili wenu pindi polisi watakapoweza kumalizana nao. Mr. Kigoe alitoka wa kwanza na kuwa na uhakika kabisa mwanae ndiye atakuwa amelipiga hilo tukio. Freddy alikuja kama kichaa akisoma soma vibango vya juu na kupepesa pepesa macho yake mlangoni. Mwishoni alisoma mochwari na chini yake alimuona baba yake. Alimpita haraka haraka na moja kwa moja alielekea ndani ya mochwari, na hapo alikutana na dokta aliyekuwa akimalizia kufunika vyema mwili wa Samia. Alifunua kwa haraka na kuutizama. Hakuweza kuamini macho yake kile alichoweza kukiona. Rahma, aliita na kuinua mikono yake akitaka kumshika, ila aliishia kutetemeka huku machozi yakimtiririka. Yes, hello, alipokea simu mchafu. Rahma amefariki. Wameniulia binti yangu jamani. Ilikuwa simu ya Dr. Shania kwenda kwa mchafu dakika 10 baada ya utulivu wa pale hospitali. Rahma, nani kafa? Aliuliza mchafu ambaye alihisi habari hizo kama hajaweza kuzielewa. Rahma jamani, mama Ranimu amekufa. Uko wapi? Mchafu aliuliza. Hospitali ya wilaya. Haya, nakuja, alijibu mchafu na kuweka simu yake chini kisha akaondoka. Alifika hospitali na kuwakuta watu wanaowafahamu. Alipunguza hatua zake kutokana na mkao waliokuwa wamekaa na kuanza kuwasogelea. Dr. Shania alipomwona tu mchafu aliangua kilio kikubwa kilichoambatana na Ranimu. Alimfuata baba yake akiwa analia. Baba, mama amekufa. Mchafu aliinama na kumbeba mwanae. Na nikasema mama yako amekufa? Mchafu aliuliza na kumfuta machozi mwanae. Alimfuata Dr. Shania alikuwa akilia kwa uchungu na kutikisa kichwa chake, ishara ya kumwambia Rahma hayupo tena. Alimkabidhi Ranim kwa Dr. Shania. Huo mwili wa Rahma uko wapi? Mochwari upande huu, alijibu Joshua na kuongoza njia. Hapana, hairuhusiwi tena kuingia. Polisi wameshaanza upelelezi. Walikatazwa na mchafu alikubaliana na hilo, kisha alikaa chini ya mlango. Wakimaliza tu naingia, alijibu mchafu.
Huruhusiwi kukaa hapa lakini. Usijali, nitasimama. Mchafu aliinuka. Nilikuwa namaanisha eneo hili. Haruhusiwi mtu hapa. Mchafu alijisachi na hapo ndipo alipogundua ameacha simu yake na kuja kama alivyo. Alitoka pale na kurudi walipo akina Dr. Shania. Umemuona? Hapana. Polisi wako ndani huko wanafanya uchunguzi, alijibu Mchafu na kumchukua Ranim kutoka kwa Dr. Shania, kisha akaketi na kumlaza kifuani kwake huku akimpapasa nywele zake. Aliingia ndani Abdul Razak pamoja na mkewe baada ya kupokea simu kutoka kwa Joshua. Huyo binti kafanyaje jamani? Mbona mnaniambia kafa? Aliuliza Abdul Razak. Ha, Mchafu. Alimshangaa Mchafu na kumfanya naye Mr. Kigoe kupata fahamu ya kuwa alikuwa ameketi pembeni yake ni Mchafu akiwa amemkumbatia mwanae. Mama Samia alimtazama Mchafu, alionekana kuwa pamoja na wao kimwili lakini sio kifikra. Yalikatika masaa mawili na sasa waliruhusiwa na askari kwenda kutizama mwili tena. Mchafu aliinuka na kumkabidhi Ranim kwa Dr. Shania kwa mara nyingine, alikuwa ameshapitiwa na usingizi. Alifunguliwa mlango wa mochwari na alitembea taratibu sana kuingia ndani. Samia alifunuliwa na Mchafu, alipomwona tu alishusha pumzi yake na kuhisi kizunguzungu cha ghafla. Nyuma yake alikuwa Abdurazak, baba yake mkubwa, na Rahma aliyemdaka. Machozi mfululizo yaliweza kumdondoka Mchafu ambaye alishindwa kutambua ya kuwa yule sio Rahma wake. Ee Mungu wangu, jamani, binti yangu amewafanya nini? Mbona mali za babake zinamuua jamani? Alilalama Abdurazak, na alitakiwa atoke sasa baada ya kumuona, kwani taratibu zilizokuwa zinatakiwa kufuata ni kuweka ndani ya freezer. Mchafu alitoka ndani ya mochwari akiwa kama amechanganyikiwa. Alimpita kila mmoja aliyemsemesha na hakuwa hata akielewa anaelekea wapi. Yeye kwa kuwa bado alikuwa na nguvu za kutembea, alitembea tu hadi kutoka nje ya jengo la hospitali. Alisimama pale nje na kupandisha macho yake juu akitizama maandishi yalikuwa akielekeza kwamba pale ni hospitali. Alishusha macho yake na kutizama lango la kuingia hapo nako alitoka Mr. Kigoe akiwa na Abdurazak pamoja na Freddy walikuwa akianza kupeana ushauri juu watafanya nini kwenye swala la mazishi. Sema da, huyu binti amekufa mdogo jamani. Freddy, pole sana mkuu wangu, pole sana. Jikaze tu, hamna namna, Mungu ndiye ameshamchukua tu, ni mtu wake. Joshua alitoka akiwa na Dr. Shania. Alikuwa ameshikwa na mama yake Samia, huku mkononi mwa Joshua akiwa na Ranim. Uko salama? Nani kamuua Rahma? Mchafu aliuliza, na Joshua alitikisa kichwa chake ishara hajui. Mchafu, hebu fuatilia hii kesi ya mwenzako, hakikisha unaipata haki kwa ajili ya Rahma jamani. Binti yangu ameniulia bado mdogo jamani. Ranim atalelewa na bibi tu na sio mama. Kwa kweli inaumiza sana jamani. Usijali, kabla sijamfukia Rahma, hao waliweza kumfanyia hivi, nitawafukia wao kwanza. Nipatie Ranim, simwamini yeyote mimi. Unampeleka wapi tena mjukuu wangu? Yaani mama yake nimenyang'anywa na huyu tena unataka kuninyang'anya? Hapana mama, maana yangu sio mbaya, bali kama wameamua kumuua Rahma, aliyebakia na urithi kwa sasa ni Ranim peke yake, na mimi siwezi mwacha mtoto wangu apoteze maisha yake kwa ajili ya mali zenu. Mtoto wako Ranim? Aliuliza mama yake Samia, na alipomtazama Ranim alishtuka, kwani alikuwa kichwa wazi, hivyo kwa nywele zake tu zilithibitisha mtoto sio wa Fredi. Sikuamini, kama ni swala la kumlinda, hata mimi nitamlinda, alijibu Dr. Shania na kumchukua kutoka kwa Joshua, kisha akakimbia naye kuelekea kwenye gari. Mchafu alihitaji kumfuata na Joshua alimzuia. Hebu mwache, tayari siku yake imeshakuwa ngumu. Niamini mimi nitamlinda Ranim na hakuna kitakachoweza kumkuta. Sawa, alijibu Mchafu na kurudi tena hospitali. Vipi tena? Naenda kuongea na hawa waliofanya vipimo kwanza, halafu nifanye taratibu za kujua unahifadhiwa wapi ndo niende polisi. Basi ngoja nikufuate. Hapana, nimekuachia Ranim, Nilindie huyo mtoto. Basi sawa. Taarifa za kifo cha Rahma zilianza kurushwa kwenye vyombo vya habari vikubwa vikubwa, huku wakiweza kuweka pamoja na picha ya babake Imani, na wengine wakiibua maswali kama kifo cha Imani kilikuwa cha kawaida tu au na yeye aliuawa na kugongwa na gari. Taarifa zile zilimfikia Banuari ambaye alimpigia mwanae na bado hakupatikana. Oh, huyu mtoto wako jamani, lakini kwa nini hivi? Alimuuliza mkewe, na mkewe alibaki akimshangaa tu. Kwa hiyo yule dada juzi tu jamani kaja hapa kumuulizia mchafu ndo amefariki? Aliuliza mkewe akihitaji hakikishiwe kitu ambacho hakikuhitaji ushahidi. Alipiga simu tena Banuari na kuzungumza. Hello, kwema? Nipe niongee naye, alidakia mamake Anuari. Sio yeye bwana, hebu tulia. Niandalie tiketi ya kwenda Tanzania ikiwezekana hata leo leo. Kama itasumbua nikodishie ndege private. Alikata simu na kupata kumbukumbu ampigie Halifa. Hello, vipi wewe? Huyo ndugu yako uko naye? Ah, mimi nimelala zangu bwana. Umelala? Kwa hiyo hufahamu chochote kuhusu msiba? Msiba? Aliuliza Halifa na kukurupuka kitandani. Nani kafa? Washa TV embo. Halifa alitoka chumbani haraka haraka na hata usingizi wote ulikata. Shauku yake kubwa ikiwa ni kujua nani kafariki. Mungu wangu, yule demu wa mchafu amefariki. Nani kamuua? Halifa aliuliza. Wewe uko huko, halafu unatuuliza sisi? Embo mtafute ndugu yako kabla hajafanya kitu cha ajabu huko. Haya, kata simu nimpigie. Ukimpata uniambie, maana kwangu hapatikani, sawa? Haya, alijibu Halifa na kuanza kumtafuta mchafu. Alipiga simu na aliita tu hapo ndani. Kumbe alirudi eh. Ngoja niende kwa huyo demu wake. Sasa nitakumbuka njia kweli? Alijiuliza na kumpigia simu tena babake mchafu. Halo baba, simu yenyewe kaacha ndani, ngoja niende kwao. Ila sidhani kama nitapakumbuka. Abdurazak alikuwa akizungumza na maaskari na baada ya makubaliano alirudi na kumfuata Mr. Kigoe. Hapa bwana, polisi wamekataa kuweka msiba kwa sababu bado hawajamaliza kukusanya ushahidi. Kwa hiyo naona msiba utakuwa ni kwenye nyumba ya baba yake, au unaonaje? Aliuliza Abdurazak ambaye alijua haki zote za Rahma sasa zipo kwa mumewe Fredi. Ni sawa, sidhani kama kuna shida hapo. Basi mweleze mwanao ili aelewe kwa nini hatutaweka msiba hapa kwake, asije kaona tunamnyang'anya haki zake. Hana shida bwana, huyu mtoto ni wangu. Kampuni nzima ilizizima baada ya kupokea taarifa za msiba za Rahma kama walivyodhani. Bwana Ndambo akiwa na Profesa Oeni nao walikuwa katika masikitiko japo ya kinafiki. Au hapa Kigoe kafanya jambo nini? Maana mimi sijapiga hili tukio kabisa. Sidhani unadhani yeye ni mjinga hadi amuue kizembe hivyo wakati anajua anazihitaji mali. Alijibu Farida akiwa kama ameuliza swali na kuingilia maongezi yale. Wewe ni kama mimi tu, yaani mawazo yako hayajapishana na mimi hata kidogo, alisisitiza Profesa Oeni. Au Fredi kamuua mwenyewe? Maana nasikia kama Rahma alimsaliti, halafu yule Fredi hata hajali chochote kuhusu kampuni. Usikute ndo kapiga hili tukio bila babake kujua kitu. Farida na Oeni walimtizama Bwana Ndambwe kwa namna ambayo wanaitambua wenyewe. Kuna mitoto inakuwaga mijinga kama laana tu, alifyonza Mr. Kigoe. Upande wa Dr. Shania akiwa na mjukuu wake Ranim, huku Joshua akiendelea kueleza watu namna ya kutoa vitu nje kwa usahihi. Da, jamani nyie binti yangu ananiuma mimi, hapana jamani, alizidi kulia Dr. Shania na alipoozwa na baadhi ya watu walikwisha kuwasili pale. Ina maana mpaka mtupe mwili tuuzike means uchunguzi umeshakamilika, si ndio? Aliuliza Mchafu, na mkuu wa kituo alihitaji Mchafu ampe dakika kadhaa ya kuongea na simu. Hebu leta hilo faili la uchunguzi. Na mbona uchunguzi umechukua muda mfupi hivyo? Sawa, hebu niletee ofisini kwangu. Alikata simu na kuhitaji Mchafu aketi kwenye kiti. Ila ningeweza kutambua unaulizia uchunguzi huu ukiwa kama nani kwa marehemu. Niko hapa kwa niaba ya familia yake, nikimaanisha mama yake pamoja na mtoto wake. Sawa, subiri kidogo.
Lango liligongwa, akaingia askari mmoja ambaye alitoa heshima na kukabidhi faili. Imekuwaje? Mbona hii kesi uchunguzi wake umechukua muda mfupi sana? Mkuu, zilikuwa ni risasi tu za kuondolewa katika mwili wake na hakukuwa na uchunguzi mwingine ambao ulihitajika kufanyika. Mna uhakika? Je, kama mtu sio huyo? Aliuliza mkuu wa kituo. Ndugu zake waliweza kuthibitisha kwamba huyo ndiye ndugu yake. Sawa, nenda. Mkuu wa kituo alimhitaji kijana wake aondoke, na alifanya hivyo. Wakati hayo yote yakiongelewa, hata Mchafu hakupata akili ya kuwaza kuwa huenda huyo si Rahma wake. Mkuu wa kituo alipitia pitia details zile na kumtizama Mchafu. Alikuwa na hamu ya kujua majibu yake. Rahma Aimani Suleimani, umri miaka, embu twende, aina ya risasi. Sitaki details zake. Nafahamu miaka yake, mtoto wake na bwana wake. Nahitaji kujua ameshambuliwa na silaha aina gani na aina ya hizo silaha zinapatikana wapi. Alizungumza Mchafu ambaye hakuhitaji kurefusha maongezi. Ndani ya msitu mkubwa na pembezoni kukiwa na barabara ya vumbi ambayo mara chache sana ilitumika kupitisha magari makubwa yaliyokuwa yakitoka nchi jirani, na mara kadhaa sana ikionekana magari ya kawaida tu kupita kwenye barabara hiyo. Mita 5 kutoka hapo barabara kuu palipatikana nyumba moja, na ndani ya nyumba hiyo ndipo alipokuwa Rahma halisi. Alizidi kujitahidi kujichomoa pale alipoweza kufungwa na kamba, ila kadri alivyozidi kujivuta ndivyo alivyozidi kushona na kujiumiza zaidi. Zilipita siku 3 na siku ya 4 sasa Samia alizikwa, huku kila mmoja wao akiamini ni Rahma aliyefukiwa. Waliondoka watu wote na sasa alibaki Dr. Shania, Ranimu, Mchafu pamoja na Joshua. Walikuwa bado wakitizama msalaba uliokuwa katika kaburi la Rahma. Nahitaji kufuatilia nani kamuua Rahma, ila siwezi kufuatilia Ranimu akiwa ndani ya hii nchi. Hivyo Ranimu ataondoka na babangu kwenda Paris. Mama, hii ni kwa ajili ya usalama wa Ranimu na sio kwamba namchukua Ranimu kutoka kwako. Naelewa Mchafu, kuliko nimng'ang'ania Ranimu alafu naye nije nimzike hapa. Heri aende mbali huko, niwe nawasiliana naye tu. Ranimu aliinua macho yake na kumtizama bibi yake. Utakwenda na baba, utakaa huko kisha baada ya kupatikana kwake mamako, basi utarudi tena hapa, sawa eh? Mimi sitaki kwenda mbali na mahali alipozikwa mamangu. Ranim aliita Mchafu na kuinama ili aweze kumfikia mwanaye. Unajua watu wa hapa ni wabaya sana. Unaona namna walivyomfanya mamako, na leo tumemlaza hapa, na wewe unahitaji kulala hapa kama mamako. Bora nilale hivi kama mama kuliko kukimbia. Ninyi nyote mnamuogopa mamangu kwa kuwa amekufa. Mimi sitoka mbali naye tena leo, nitalala hapa hapa alipozikwa mamangu, siendi mahali. Ranim, aliita Dr. Shania na kuanza kulia. Hakuna anayemwogopa mamako, mimi mwenyewe nahisi uchungu sana. Tena sihitaji hata kuondoka, lakini sio vyema kama nitakupoteza na wewe baada ya kumpoteza mamako, kwa sababu mama yako atalalamika sana huko alipo ya kuwa nimeshindwa kukutunza huku duniani hadi ukamfuata. Hebu msikilize babako, kitu anasema ni kwa faida yako. Bibi, mimi siendi mahali. Alikazia Ranim na kufuata msalaba uliokuwa juu ya kaburi la mama yake na kung'ang'ania ishara ya kwamba hatoki na hana pa kwenda. Ranim, aliita Mchafu kwa sauti ya ukali. Achia hapo, fanya haraka. Ranim alitoa mikono yake haraka haraka na kumtizama bibi yake akianza kuweka sura ya kutaka kulia. Halafu thubutu kulia uone. Ranim alimtizama baba yake sasa. Aliamua kulia akimuelekea yeye moja kwa moja. Alielekea miguuni mwake na kujilaza huku akilia. Mchafu alijituliza kwa kushusha pumzi ndefu kweli kweli. Alinama na kumbeba mwanae. Pole, pole mwanangu. Baba akakufokea eh? Mchafu aliuliza na Ranim alitikisa kichwa. Haya mtoto wangu, msamee basi babako, sawa eh? Haya, futa machozi. Mchafu alitoa handkerchief na kumfuta mwanae. Si utakwenda na babu Parisi, si ndio? Ah, mimi nitakwenda na wewe. Haya basi sawa, tutakwenda wote. Alijibu Mchafu na kumpima mwanae kichwani.
Naona kama ana joto joto hivi. Alimsogelea Dr. Shania na Dr. Shania alimpima kwa kuweka mkono wake kichwani kisha shingoni na mwisho kifuani. Naona kama ana homa. Hebu tumwaishe nyumbani. Waliondoka wote na Fredi alikuwa amejibanza mahali, alirudi pale. Alitazama kaburi lile na hakuna kingine alichokuwa kikifanya zaidi ya kulia tu. Ni kweli kwamba nilikuwa nikikuchukia, lakini sikukuchukia kwa kiasi hichi cha kutaka kufariki. Hapana. Umeniumiza sana Rahma. Pumzika kwa amani, japo na kuahidi ya kuwa yeyote aliyehusika na hili sitaweza kumwacha. Yaani sitaweza kumwacha hai hata kwa dakika moja. Subiri na uone. Fredi alitoka pale na mawazo yake yote alijua kabisa babake na wenzake ndio watakaokuwa wamemuulia Rahma wake. Huku nako alipokuwa Rahma, kiti kilidondoka baada ya Rahma kukaa siku 6 pasi na kula wala kunywa chochote. Alishajikatia tamaa na sasa alisubiri kifo chake tu, kwa akiamini watu nyumbani kwake wako na furaha kwa kuwa Samia amekwenda na kukaba nafasi yake. Roho yake ilimuuma zaidi akimfikiria mtoto wake Ranim, na zaidi alizidi kuumia sana akiamini Samia analala na mchafu, na hata mchafu ameshindwa kutambua ya kuwa huyo sio yeye. Machozi alizidi kumtoka na mwishowe alifumba macho yake, kwani hata kuyafumbua ilikuwa ni kazi kwake kwa kuhisi kope zimemlemea. Upande wa mchafu alikata tiketi kwa ajili ya kuelekea Paris, akiwa yeye, mwanaye pamoja na baba yake. Akiwa pale uwanja wa ndege, alihisi kama amemwona Rahma kutokana na mawazo aliyokuwa nayo juu yake. Rahma, aliita mchafu na kuelekea kwenye nguzo moja alijigonga, na hapo ndipo aliposhtuka kuwa hakukuwa na mtu yeyote pale, bali ni imagination yake tu. Alitoka akiwa na tiketi zake 3. Wewe ni mwenda wazimu nini? Hebu tuliza akili yako. Yalikuwa maneno ya Mr. Kigoe akimtuliza kijana wake Freddy alikuwa akishambulia kiholela ndani kwao na kutaka baba yake amwambie ukweli. Unajua kabisa mimi nataka mali. Ningewezaje kumuua na hata mali bado hazijawa kwako? Basi kama sio wewe ni hao marafiki zako. Freddy, tumia akili. Kila mtu anahitaji mali pale, na wote tunajua kwamba Rahma angekufuata kama ingeonekana kama ajali bado tu. Mali kuzipata ingekuwa shida. Sasa tunawezaje kumuua kabisa na ionekane hivyo? Sasa kama sio wewe wala marafiki zako, nani kaniulia mke wangu? Na hapo ndo kila mtu anajiuliza nani kamuua Rahma. Tuliza ubongo wako, hebu tulia kwanza. Ndani ya Paris, Lucia alikunywa waini yake na kuamini sasa ameshamaliza Rahma, kwa hiyo mchafu ni mwanaume wake tu. Aliinua simu yake na kumpigia baba yake Profesa Owen. Baba mzima? Mimi mzima mwanangu, vipi hali yako? Niko salama kabisa. Nahitaji sasa kuja Tanzania. Naona ndo muda mwafaka wa mimi kuwa mmiliki wa kampuni ya Loyalty. Mwanangu, kwa sasa hivi kuna mtihani kidogo. Yule mtoto akufikia kwa mama yako ameweza kuuawa siku 5 zilizopita, na mpaka sasa kila mtu yupo chini ya upelelezi wa polisi hadi mama yako. Kwa hiyo inakuwaje? Endelea kuvuta subra ukiwa huko. Vipi lakini kuhusu hiyo kampuni ya huko Paris, umeshaweza kuipata? Baba, nikiolewa tu hii kampuni yote inakuwa chini yangu, wala usijali. Ila mama ndo binadamu ambaye hana roho ya kudhulumu watu, hivyo hiyo kampuni ya huko naona ndo itakuwa ngumu kuipata. Usijali, pindi akikuona wewe binti yake hatakuwa na pingamizi lolote juu yako. Kumbuka hana tena mtoto isipokuwa wewe tu. Sawa, nahitaji kama wiki 3 hivi kwa ajili ya kurecover vizuri, kisha nitakuja huko. Usijali binti yangu, kama unahitaji hela zaidi uniambie nikutumie, sawa eh? Sawa baba. Lucy alikata simu na hapo aligundua sasa mwanamke aliyesema auawe ndio mtoto mama yake aliweza kumlea badala yake. Imekuwa bahati mbaya umekufa kabla hatujaonana, alicheka Lucia na daktari aliingia ndani ya chumba chake. Unajisikiaje sasa? Nahitaji wiki 3 zaidi, alimjibu dokta. Dokta alimsogelea akitizama miguu yake. Mchafu atafurahi sana siku ambayo atagundua kuwa uko salama, maana mara nyingi alikuwa akijilaumu na kusema ameshindwa kutimiza ahadi aliyowahi kuwawekea wazazi wako. Upande wa Halifa, Alimkamata mkono Amra na kumpeleka chumba kile kile walichowahi kufanyia mapenzi mara ya mwanzo. Yaani wewe ni wa kuniblock mimi? Aka, kwani unataka nini? Amra aliuliza. Nataka nini? Yaani unaniuliza nataka nini? Kwa kuwa nimekuona hapa kwenye huu msiba. Kama nisingekuona je? Kwani Halifa, unataka nini? Maana unaongea ongea tu hata sikuelewi. Mimi naongea na hunielewi. Ni sawa. Lakini kawaida ya wanawake ambao hamjali kuhusu miili yenu, hata wanaume 20 wakikulala waona ni jambo la kawaida tu, kwa sababu siku zote malaya haoni thamani ya mwili wake. Sawa, kuna jingine? Aliuliza Amra, na Halifa alimtizama kisha akaondoka akionyesha wazi kabisa kuchukizwa na Amra. Amra aliushika moyo wake na kudondosha machozi. Ee Mungu wangu, asante kwa ujasiri huu. Mlango ulifunguliwa na Halifa alimvaa mdomoni. Halifa, niache. Amra alianza kumsukuma akitaka amwachie na mwishowe aliamua kumng'ata. Mimi sio mwanamke ambaye ukijisikia kulala naye unalala naye tu. Alimkata kibao na kuondoka. Kwa hiyo mimi ndo mwanaume ambaye ukijisikia kulala na mimi unalala na mimi tu na kuniacha, si ndio? Basi maandalizi ya kwenda Paris yalishaweza kukamilika na sasa alionekana Mchafu akiwa na mtoto wake mkononi pamoja na baba yake. Alikuwa akiburuta begi la Ranim. Dr. Shani alizidi kububujikwa na machozi. Samahani mjukuu wangu, ila anafanya haya yote kwa ajili ya usalama wako. Naamini hata mama yako atanielewa. Ranim alitabasamu na Joshua aliyafuta machozi yake. Nitakumisi Ranim. Nadhani bado nusu saa tu safari ya ndege ianze. Ni vyema tuondoke, alishauri Banuari. Naye Mchafu alimwaga Joshua kwa kumpatia mkono mmoja. Alizama ndani ya gari akiwa na mwanaye. Huku kwa Rahma macho yake yalianza kufunguka tena japo kwa shida. Alitizama kwa macho hafifu wapi alipo na bado aligundua yupo mule mle alimoweza kuachwa na Samia. Alijitahidi kumeza mate na hata nayo alikuwa ni shida. Aliamini sasa anafia pale pale pasina familia yake wala yeyote kugundua kuhusu kifo chake. Alitizama juu na kumwomba Mungu wake. Ee Mungu wangu, nilindie Ranimu wangu. Aliyashusha macho yake na sasa hata kuyafumba tena ilikuwa mtihani. Mchafu alikuwa ndani ya gari huku akitizama mazingira ya nje. Alikumbuka barabara hiyo alitumia kumleta Rahma nyumbani kipindi akiwa bodyguard wake. Hakutaka kuamini kama Rahma amekufa ndani ya moyo wake, bado alihisi kama yuko hai tu. Walifika uwanja wa ndege na sasa tiketi zao ziliweza kukaguliwa na waliruhusiwa kwenda. Watu waliingia ndani ya ndege na sasa waliketi kwenye siti zao. Simu ya Mchafu iliita na alipokea. Halo mama, nipo njiani nakuja. Sawa mwanangu, pole sana kwa kumpoteza mwenzako. Sasa huyo pacha yake anajisikiaje jamani? Aliuliza mamake, na hapo Mchafu alihisi kuna kitu kilikuwa tofauti. Pacha yake? Ndiyo, si wapo wawili hao? Mamake aliuliza. Tafadhali zima simu, ndege nataka kuanza safari. Mama, hebu ngoja usikate simu. Mchafu aliinuka akambeba mtoto wake na kushuka ndani ya ndege. Mchafu, aliita babake naye alishuka. Ndege nataka kupaa, tafadhali kaa chini. Hatusafiri tena. Alishuka Banuari. Ndiyo, wako wawili wanaofanana. Nakumbuka Rahma aliniambia kabisa, huyo uliyemuona sio mimi. Sikuelewi. Mama, baadaye. Alikata simu na kuamua kumpigia Dr. Shania. Kuna nini? Nataka nithibitishe kama nimemzika Rahma au ni yule aliyekuwa akifanana naye. Mama, samahani. Hivi Rahma alikuwa na alama yote kwenye mwili wake? Ndiyo, mwili wake ulikuwa na makovu. Kuna nini kwani? Hebu subiri. Alikata simu na kumpigia mkuu wa kituo. Samahani kwa usumbufu. Wakati unanipa matokeo ya vipimo, hukuniambia kama Rahma alikuwa na mkwaruzo wowote mwilini? Hakukuwa na mkwaruzo wowote na ndiyo maana haikuweza kuandikwa. Basi yule tuliyemzika siye, wako mapacha, alijibu Mchafu na kutabasamu. Nitampata wapi sasa Rahma wangu? Wapi nitampata? Jamani, atampata wapi sasa Rahma wake jamani? Samahani, sikuelewi ujue unaposema wako mapacha, alizungumza mkuu wa kituo. Ya Rahma Kuna mahali alipo yule sio Rahma. Tafadhali tangaza dau nono kwa yeyote yule atakayeweza kunionea Rahma. Unaposema wako wawili unamaanisha kitu gani? Sababu katika historia ya Rahma hana pacha. Jaribu kunielewa ninapokuambia wako wawili. Mchafu alitizama simu yake na ilikuwa ikiita. Aliunganisha kwa kupokea simu nyingine. Halo mama. Mchafu mwanangu. Kuna nini jamani babangu? Mama, huyo tuliweza kumzika sio Rahma. Sio Rahma kivipi tena? Hakuwa na alama yote mwilini mwake, hata polisi wameweza kuthibitisha hilo. Sijakuelewa. Nilikuja hapa Tanzania sababu mara ya mwisho nilidhani nimemwona Rahma katika pambano langu, lakini Rahma alikataa na kusema sio yeye, kwa hiyo inamaanisha wako wawili. Mungu Baba, asante. Asante sana Mungu wangu. Sasa binti yangu umeweza kumpata, alijibu Dr. Shania. Hapana, mpaka nashindwa kuelewa. Kwanza huyu aliyekufa kwa niaba yake ni nani? Maana hao waliomuua walidhani ndiye Rahma, ila subiri na kuhakikishia leo haitoweza kuisha bila Rahma kwa mikononi mwangu. Baba, wewe ndio hunielewi, lakini kama angekuwa Rahma wangu basi yale makovu yangeweza kuonekana na tungehitajika kulipa fedha ili kuwa hilo. Kwa hiyo kama sio Rahma ni nani sasa? Aliuliza Mr. Kigoe na kuamini mwanae tayari kifo cha Rahma kimeshaweza kumuathiri. Sijui, lakini sio Rahma. Kama unaniamini mimi basi tumtafute Rahma, na kama tutampata mimi nitapambana na kukupatia kampuni yote, ni ahadi. Mimi siwezi kumtafuta marehemu bana, embu niache, alijibu baba yake, na Freddy alimfuata tena. Baba, jaribu kunielewa basi. Ina maana huniamini au? Nakwambia kabisa kama angekuwa Rahma tayari polisi wangeshafika hapa na kunishtaki kwa kosa la kijinsia, lakini hakuna kosa lolote. Mr. Kigoe alimtazama mwanae na taratibu alihisi kama anamuelewa fulani hivi. Na kwa pia yule alokufa huenda sio Rahma. Na kama ukimpata Rahma basi kampuni yote hii mimi nitahakikisha inakuwa kwako na marafiki zako wote. Una uhakika? Ndiyo baba. Mr. Kigoe alinua simu yake na moja kwa moja aliamua kumpigia Bwana Ndambwe. Halo Bwana Ndambwe, kwema ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, kuna tukio la kustajabisha hapa limetokea. Tukio gani? Yule tuliweza kumzika sio Rahma according to Freddy. Na ameahidi kama tutaweza kumpata Rahma basi kampuni yote hii atatukabidhi. Ah, I say, lakini bwana wewe, kwa hiyo na wewe umemwamini kabisa mtoto wako? Hebu acha ujinga bwana Ndambwe. Alikuja Farida mbio mbio na kuzungumza kwa haraka. Rahma hajafa, yule aliyekufa ni pacha yake. Nini? Bwana Ndambwe aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, mamake ametangaza hivyo na watu wote wameambiwa wakamtafute Rahma. Wameambiwa wapi? Bwana Ndambwe aliuliza. Dr. Shani alikuja leo ofisini kukusanya vitu vya binti yake na ndio ametoa kauli hiyo. Kigoe aliita Ndambwe. Naam, mwambie mwanao atunze ahadi yake. Kama atakwenda kinyume nayo basi atakupoteza. Kuna nini? Fred aliuliza baada ya simu kukatwa na Bwana Ndambwe. Dr. Shania ametangaza pia kuwa Rahma hajafariki na amesema watu waliopo ofisini wakamtafute. Ofisini? Ina maana ofisi zimefunguliwa? Ndiyo, ila cha kuzingatia, Ndambwe amesema endapo utakwenda kinyume na hichi basi utanikosa mimi. Siwezi kufanya hivyo, mkiniletea Rahma kwangu basi nitawakabidhi kampuni. Shughuli ilianza rasmi ya kumtafuta Rahma huku Mchafu akielekea polisi kwa ajili ya kupata taarifa halisi za marehemu ili atambue ataanzia wapi. Hakukuwa na kamera yote ile iliyoweza kuonyesha gari lililokuwa likimfuata. Kamera pekee ilikuwa katika mall moja ambayo ilimuonyesha Rahma akirudi nyumbani kwake, na baada ya hapo alitoka kisha akarudi tena, na baadaye ndo mauti alimkuta. Nahitaji kujua alitoka na dakika ngapi. Huenda alitoka yeye lakini hakurudi yeye. Kamera hapa inaonyesha saa 5:15, halafu alirudi saa 6:10. Zilibaki dakika 5 tu kutimiza saa kamili. Kwa calculation ya haraka haraka alikwenda mahali ambako hakukuweza kuzidi dakika 30 kwenda na kurudi. Nahitaji kujua barabara zinazoelekea njia hii. Hapa barabara kuu ziko mbili, kuna moja ya mjini na nyingine hiyo kuelekea nchi ya jirani. Humo hupitia magari makubwa. Mimi nitakwenda hiyo ya kwenda nchi za jirani. Unaweza kunitizama spidi ya gari? Mchafu aliuliza, na video ilirudisha nyuma kidogo, kisha ikawekwa reception na kuitwa askari mmoja ambaye alitizama kwa makini kama kwa sekunde 40 na kusema spidi hapa ni 60. Asante. Mchafu aliondoka akiwa na mwanae na babake bado alikuwa nyuma yake kama pochi yake. Wapi Anuari unakwenda tena? Kwa nini swala hili usiwachie polisi? Baba, tangu tuseme Rahma amefariki zishapita siku 6 na leo ni siku ya 7. Huenda hana masaa mengi aloweza kubakisha duniani. Sawa, lakini sasa wewe unajulia wapi haya mambo? Na hata hujui huyo alitaka kumuua Rahma ni nani? Baba, kama unaogopa, wewe unaweza ukabaki tu, usijali kuhusu mimi. Unajua kabisa sina cha kuogopa, ila najali kuhusu wewe. Kumbuka kwangu mimi uko wewe mwenyewe tu, sina ndugu mwingine mimi. Baba usijali, natambua hilo na nachunga kabisa kutokukuumiza. Sawa, alijibu Banuari na alipanda ndani ya gari akiwa na Ranim. Baba, ndo tunakwenda kumchukua mama? Ndio, alijibu Mchafu na kumshika mwanae shavu. Fungeni mikanda. Walifunga mkanda na mbio za gari zilianzia pale pale polisi. Wewe, spidi gani hiyo ya gari? Askari mmoja aliuliza. Hebu jiandaeni, tutagawanyika mara mbili, wa kwenda njia kuu na wengine njia ya vumbi. Faster. Alikabidhiwa silaha yake pamoja na koti lake. Alivaa koti lake vyema na baada hapo aliichimbia silaha yake na kuketi kwenye gari la polisi, huku vijana wake nao wakirukia ndani ya gari. Mchafu alifika eneo husika na kumtizama babake pamoja na mwanaye. Ranim, usiogope sawa? Haya baba. Alitizama saa yake na kuseti alarm ya nusu saa. Alijishika vyema na saa Mchafu alivuta mafuta kwenye gari na badala ya spidi 60 aliweka 80 na kupotea eneo lile ndani ya sekunde chache tu. Okay, na sisi tuko njiani basi. Alikata simu Bwana Ndambwe baada ya kupokea taarifa kutoka kituo cha polisi ya kuwa wameanza kumtafuta Rahma katika barabara gani. Tunakwenda kwani? Farida aliuliza. Kwa ajili ya kampuni lazima niende. Alichukua funguo ya gari lake na kutoka fasta fasta huku Farida akiwa nyuma yake. Ndiyo, uhakika kabisa. Alikuja Tanzania na leo ni kama siku ya 9 tangu aje huko. Sawa, asante. Amra alikata simu na wasiwasi ulianza kumuingia. Sasa Da Samia jamani, aje Tanzania akae zaidi ya siku 9 bila hata kujitokeza kwenye msiba wa Rahma. Alibaki akijiuliza hilo na hapo alishtuka kidogo. Au nani kafa kati ya Samia na Rahma? Hapana, kwa nini waze hivyo? Alijipiga kichwa chake akijicheka kidogo, na kabla hajafanya chochote simu yake iliita. Halo, nini? Sijakuelewa mimi. Wanamtafutaje Rahma wakati ni marehemu? Nakwambia Dr. Shani ndo kampigia hapa baba yako simu kumwambia aliyezikwa sio Rahma. Hapa anapokuambia baba yako amekwenda na polisi kwenda kufukua kaburi. Ina maana mama kama sio Rahma ni nani? Atakuwa nani mwingine zaidi ya Samia mwanangu? Mama Samia aliuliza na kulia. Atakuwa tu ni Samia wangu ndo amefariki. Sijui hata kwa nini alitaka sura ya Rahma. Ona leo amekufa badala yake. Jamani, lakini mami, una uhakika mamangu? Una uhakika eti mamangu? Sijui Amra wangu. Sijui mmoja wa babako. Afika huko ndo tutaelewana. Mchafu alistopisha gari lake baada ya alamu kulia kwa simu yao. Mko salama? Mchafu aliuliza. Ranim vipi? Tumeshafika kwa mama? Ranim aliuliza na kumfanya Mchafu atabasamu. Ndio, hebu tushuke kama utaweza. Ranim alifungua mlango wa gari na kushuka. Kajasiri hadi raha. Hana lolote, alijibu Mchafu, na Ranim aliketi chini huku akianza kutapika. Alicheka Mchafu. Alitoa kopo la maji na kumkabidhi Ranim, kisha akaanza kuangaza angaza macho yake. Kama hatujazidi kwa hatua 10 basi tupo nyuma kwa hatua 10.
Alisema hayo Mchafu, na kwa mbele aliona njia ya kupita gari, kwani hakuwa mbali na eneo lililohifadhiwa Rahma. Vipi dogo? Miguu inatetemeka, alijibu Ranim, na babu yake alicheka kisha akamuinua kwa kumbeba. Tufuate njia, naona. Mchafu aliongoza njia na kwa mbali alifanikiwa kuona nyumba ambayo ndani mwake Rahma alikuwepo. Askari polisi walifika muda huo huo na walitawanyika, huku mkuu wao akifuata barabara aliweza ifuata Mchafu baada ya kugundua barabara ile yaweza kupitisha gari. Alikaribia kufika ndani ya nyumba ile na ghafla tu mlipuko mkubwa uliweza kutokea nyuma yao, nalo lilikuwa gari alilokuwa ndani yake. Aligeuka na kushangaa kitu gani kimeweza kutokea. Naye Rahma alisikia mlipuko ule uliweza kumrejesha fahamu zake kidogo, na hapo aligundua kuna mtu karibu na eneo aliloko au kuna watu. Msaada jamani, nisaidieni, alipiga kelele Rahma, lakini kelele zake hazikuweza kufua dafu, kwani watu walichanganyikiwa na mlipuko ule, hivyo kurudi na kuanza kusogea karibu na eneo la tukio. Rahma alijigusagusa akijaribu japo kujitoa huku kwenye kiti kile, lakini bado hakuweza kufanikiwa. Tafadhali nisaidieni jamani, nahitaji kwenda kwa mwanangu, tafadhalini jamani, mtoto wangu ananihitaji. Mchafu alishindwa kuelewa ni nani huyo ambaye alihitaji kumuua, kwani gari hilo alilichukua muda mchache tu kwa ajili ya kumtafuta Rahma. Mkuu wa maaskari Bwana Adrian alihitaji vijana wake wakae mbali, huku akipiga simu kwenye kikosi cha utenguaji mabomu waweze kufika pale. Atakuwa nani? Banuari aliuliza, na Mchafu hakusema neno lolote lile zaidi ya kumkumbatia mwanae vyema na kuficha uso wake katika kifua chake. Bwana Mchafu, mnaweza mkasogea kwa pale kidogo. Nyie wengine tunakwenda karibu na ile nyumba kwa ajili ya kutizama kuna nini, kuna nani mle ndani kwa usalama wetu. Mchafu aligeuka na kuanza kurudi tena. Tafadhali fuata vile tunavyokuambia kwa ajili ya usalama wa maisha yako, alizungumza Adrian, na wala maneno yale hayakumfanya Mchafu asitishe hatua zake. Alifika nje ya nyumba ambayo ndani Rahma alijikatia tamaa alikuwepo. Alishika kitasa na kusukuma, hapo aligundua mlango umefungwa. Mchafu, tafadhali usishike chochote, alizidi kusisitiza polisi Adrian, kwani anaona Mchafu hamsikii kwa chochote kile. Mchafu alirudi nyuma akiwa na mwanae na askari mmoja aligonga mlango. Rahma, aliita Mchafu kwa sauti kubwa, na Rahma alihisi kama anaota au la. Rahma, uko ndani si ndio? Mchafu, unaweza ukanyamaza. Kumbuka kuna uwepo wa polisi mahali hapa, tafadhali kaa kimya, sisi askari tunajua nini cha kufanya. Mna Anuari, tulia. Babake alimtuliza kwani aliona hata kujibizana na maaskari. Lango liligongwa tena na askari alijitambulisha. Sisi ni polisi, tafadhali fungua mlango, tunahitaji ushirikiano wako. Kilipita kimya cha sekunde 20 na Adriani alijitambulisha kwa mara ya pili, kisha akatulia kwa sekunde zingine akisubiria majibu. Alipoona kimya, alitoa ishara vijana wake wavunje mlango. Mlango ulivunjwa na wa kwanza kuingia alikuwa Mchafu. Rahma, aliita Mchafu kwa haraka na kumweka mwanae chini. Rahma, ni wewe si ndio? Rahma alitikisa kichwa na Adriani alihitaji aletewe kopo la maji. Mungu wangu jamani, nani huyo amekufanya hivi? Mchafu aliuliza, naye Bwana Ndambwe alifika pale, alishangaa baada ya kuona moshi moshi. Tafadhali kaa mbali na eneo la tukio. Kwani kumetokea nini hapa? Kaa mbali. Hakupewa jibu lingine tofauti na lile alilopewa mwanzo. Maji aliletwa na Adriani alifungua kopo lile alipotaka kuinama na kumpatia Rahma. Mchafu aliliwahi na kulishika na kupeleka mdomoni mwa Rahma. Kunywa taratibu, sawa eh? Rahma alitikisa kichwa na hapo sasa Mchafu alimweka kopo kwenye lipsi zake. Rahma haitaka kuyanywa haraka haraka na Mchafu alimkataza. Ukinywa mengi utaumia baadaye. Kunywa taratibu. Rahma alikubali na kutikisa kichwa na kutanua mdomo wake. Mchafu alimpatia tena na mwishowe aliona ni vyema amwesha Rahma hospitali. Aliinuka na kumweka mbele ya mwili wake na kumshika vyema kwa mkono mmoja huku mkono mwingine akimkamata Ranim.
Walitoka nje wote na kupishana na Bwana Ndambwe. Mchafu alimpeleka kwenye gari la polisi Rahma pamoja na mwanae, kisha akaweka king'ora cha polisi na kuliwasha gari, kisha akaondoka zake. Ha, alishangaa Adrian na kumtizama babake mchafu ambaye alishindwa kujieleza. Sasa ataambia nini askari yule juu ya mwanae kubeba gari la polisi na kuondoka nalo? Bwana Ndambwe aliona fursa ndo hiyo, naye hakulazia damu. Alielekea kwenye gari lake akalipanda na kumfuata nyuma mchafu. Wakifika hao wafanye uchunguzi hapa, alitoa amri Adriani, ila ajitizama na kumtizama askari mwenzake. Sasa kwa nini naenda wapi kwa miguu? Alijiuliza na kujicheka. Rahma alifikishwa hospitali na Dr. Shania alifika muda ule ule. Rahma, eti umempata? Dr. Shania aliuliza. Yupo vizuri. Ameingizwa hapo chumba cha ICU. Hata sijui kwa nini wakati ni mzima. Ngoja niende. Dr. Shania alizungumza na mbio mbio alielekea katika chumba kilichokuwa mbele yake cha ICU. Tafadhali usiingie huko, alizungumza dokta mmoja na kumkataza Dr. Shania. Lakini hata mimi pia ni dokta, naomba uniruhusu niingie ndani. Halo, Bwana Ndambwe alimpigia simu Fred moja kwa moja. Unakumbuka ahadi yako? Wewe nani? Fred aliuliza. Alikuwa barabarani akijaribu kumtafuta Rahma. Bwana Ndambwe hapa. Ndiyo, nakusikiliza. Nakuuliza, unakumbuka ahadi yako? Ndiyo, naikumbuka. Basi kama utakwenda kinyume nayo, nakuhakikishia nitakuua. Ndiyo, umempata Rahma? Fred aliuliza. Njoo hapo hospitali ya wilaya, ila nakukumbusha kabisa ya kuwa kama hutotimiza ahadi yako basi nitakuua. Basi upande wa Lucia alielekea moja kwa moja hadi katika nyumba anayoishi mama yake na mchafu. Alifunguliwa mlango. Karibu. Asante, alijibu Lucia na kumpatia maua aloweza kuja nayo. Asante, karibu sana. Lucia aliingia ndani na kuketi kwenye sofa. Mchafu nimemkuta? Hapana, lakini yupo njiani anakuja. Samahani, nikupatie kinywaji gani? Usijali mama, nitakunywa tu wala usiwe na haraka. Nitakaa hapa hadi pale mchafu atakapoweza kufika. Ah, haya sawa, karibu sana. Sijui unaitwa nani? Mama, ina maana umenisahau jamani? Mbona mimi nakutambua? Uzee huu mwanangu, mambo mengi sana kichwani mwangu. Na kweli, naitwa Lucia, mimi ndio yule mwanamke ambaye alitaka kunioa. Nani? Mama yake mchafu aliuliza, na maua aliweza kumdondoka chini. Lucia, shindwa pepo, rudi kuzimu wewe pepo mchafu. Mama, najua utashtuka kwa kuwa nyote mlidhani nimefariki. Hapana, sikuweza kufariki mama. Shindwa shetani, huwi jamani, nisaidieni. Mama Anuari alipiga kelele za kuomba msaada akiamini ya kuwa marehemu kafufuka. Mama Samia, alizungumza Mr. Saidi. Ndiyo, niambie, ni Samia wangu au ni Rahma kweli? Ni Samia wetu mke wangu. Ui, jamani binti yangu. Nimemzika kama binti yangu bila hata kujua kuwa ni yeye. Ee Mungu wangu, balaa gani hili jamani? Amra alifika nyumbani kwao na kilio cha mama yake ndicho kilichoweza kumpokea. Mama, nini shida? Aliuliza akiweka funguo zake mezani na kumfuata mama yake. Dada yako jamani, yule dada yako Samia tuliweza kumzika. Amra, mwanangu, Samia wetu amefariki. Wewe nani kakwambia hayo? Amra aliuliza. Shika, ongea na baba yako. Alimpatia simu Amra huku akizidi kuangua kilio. Halo baba. Amra, dada yako bana ndo aliuawa. Wewe umejuaje baba? According to mama yake Dr. Shania, alisema mwanae ana alama katika mwili wake, lakini huyu tuliyemzika hata mkwaruzo hana. Pia tumetoa ile pete ya ndoa, hana alama ya kuonyesha ameivaa kwa miaka mingi hiyo pete. Kwa hiyo ni dada Samia ndo amekufa? Ndiyo. Sasa alikuwa anafanya nini kwenye gari la Rahma? Na Rahma mwenyewe yuko wapi? Sina nachokielewa mwanangu, lakini hapa walipokea simu na kusema kule alikokwenda kumtafuta Rahma kuna mlipuko umetokea, yani vitu havieleweki. Ndiyo mama, unamjua yule mwanamke wa kakaako? Mamake aliuliza. Ndiyo, hebu muangalie kama ndo huyo. Alisogeza simu yake ili kwa video call kumwelekea Lucia. Nani huyo bwana? Simjui. Mimi najua unayemsemea Rahma. Yule kabla ya Rahma. Lucia, Halifa aliuliza. Ndio. Si alishafariki, kunani kwani? Halifa aliuliza na mama yake alipeleka tena simu yake usoni kwa Lucia. Mambo Halifa? Poa, alijibu Halifa na ghafla alishtuka na kuitupa simu yake huku akisema mzimu. Ha, alibaki akishangaa na Lucia alizidi kukerwa zaidi na hali ile ya kuitwa mzimu. Nadhani hata yeye ameshtuka sana. Alimrudishia simu mama yake mchafu ambaye alimsogelea na wasiwasi na kuichukua kumpokonya. Lucia alimtizama kwa hasira na mwishowe tabasamu. Nadhani hautakuwa na amani kama nitazidi kubaki hapa. Hivyo nitachukua mizigo yangu na kuenda. Sawa, uwe na safari njema, alisema mama yake Anuari, na Lucia alimpatia mkono ishara ya wagane. Haina haja, nenda tu mama yangu. Okay. Lucia aliondoka na alipofungua tu mlango aligeuka na kutizama kwa hasira sana. Rahma alirudishwa ndani ya chumba cha kawaida. Upande wa Rahma alirudishwa ndani ya chumba cha kawaida tu na walinzi wakiwa nje ya chumba chake kwa ajili ya usalama zaidi. Samahani, lakini atapumzika kwa muda mrefu sana. Hivyo nadhani mtasubiri kwa muda mrefu. Usijali kuhusu sisi. Dokta, unaweza ukaendelea na mambo yako tu. Hilo lilikuwa jibu la mchafu. Okay, ni sawa. Lakini nahitaji hewa zaidi na hapa ndani mmejazana. Kwa nini msipungue? Dokta aliuliza tena. Wangapi tupo kwani? Mchafu aliuliza, ambaye hata hakuwa akijua pale ndani wapo wangapi. Baada ya dakika kadhaa wote walikuwa nje. Mchafu, Ranim babake, Dr. Shania, Freddy, Mr. Kigoe pamoja na Bwana Ndambwe. Mr. Saidi naye aliingia muda ule ule, na ndani ya sekunde chache tu alifuata Amra mama yake pamoja na Keleni. Imekuwaje? Mama Amra aliuliza. Mwili umekwenda kufanyiwa tena vipimo kwa mara nyingine. Na Rahma sasa ndo na mimi nimefika hapa tuwaulize tuliowakuta. Bado hajafungua hata macho yake, alijibu Freddy, na babake alimuita akihitaji watoke kidogo na kuongea. Samahani kidogo. Walitoka na Bwana Ndambwe aliamua kuwafuata. Ranim, kuna kitu unahitaji? Aliuliza mchafu akimtizama mwanae aliyempakata. Hapana, alijibu Ranim na kumtizama Keleni, hivyo kumfanya naye mchafu atizame wapi anapotizama mwanae. Hapo alikutana na sura ya Keleni akiwatizama. Mtoto wa nani huyu? Mchafu aliuliza, na Amra alidakia haraka haraka. Wa Samia. Jamani, kumbe Samia na mtoto. Alafu Samia yuko wapi? Dr. Shani aliuliza na kupata jibu. Shemu huyo ambaye anafanana na Rahma tayari wameshaanza kumtambua ni nani. Bwana Saidi alibaki kimya, kwani alihitaji muda mzuri kwa ajili ya kujielezea ili watu waweze kumuelewa. Kama unavyoona hapa sasa hivi mchafu ndiye mmiliki wa kila kitu, kuanzia mke hadi mtoto. Ulichobakiza wewe ni kampuni tu, na kama itakushinda basi utakuwa umepoteza kila kitu. Baba, nilishakwambia kampuni yote nitawakabidhi, ina maana hamniamini? Fred aliuliza. Siwezi kukuamini wewe, maana ukishamuonaga huyo mwanamke kila kitu unavuruga na kupanga upya tena. All in all, ulisema endapo nitakupatia Rahma basi kampuni utanikabidhi mimi. Nachosubiri hapa ni kampuni tu. Ukienda kinyume nitakuua, alizungumza Bwana Ndambwe na Fred alimtizama. Dogo, na maanisha anachokisema. Hivyo Kigoe, kama uhitaji kumkosa mwanao, basi mwambie afanye kile alichoweza kukisema, atakifanya. Bwana Ndambwe aliondoka baada ya kumaliza kuzungumza ambayo alihisi anastahili kuzungumza. Naye babake Anuari, Mr. Msechu, alimpigia mkewe simu baada ya kupata muda sasa. Halo Mama Anuari. Mbona umewahi kufika hivyo? Au umewasha simu kwenye ndege nini? Hapana, kuna tatizo lilitokea hapa, ila yule mwanamke hajafa bwana, alikufa mwingine. Mwanamke gani? Aliuliza Mrs. Msechu. Yule mwenye mtoto wake. Wewe, kumbe alikufa pacha mwenzake. Sasa mnashindwaje jamani kuwatambua? Kwani wamefanana sana kiivo yani? Hanaga pacha yani, hapa hata haieleweki. Huyo anayefanana naye ametokea wapi? Maana dokta aliweza kumzalisha mama yake, na huyo mwanamke ndo mama yake, na huyo binti baada ya mama yake mzazi kufariki. Sasa imekuwaje? Au ndo duniani wawili wawili? Hapa amefukuliwa na mwili ndo umekwenda kufanyia uchunguzi kwa mara ya pili, hivyo tutapata majibu tu.
Aise poleni. Kwa hiyo mpo huko huko? Aliuliza Mzee Msechu. Yapo. Haya bwana, utanijulisha itakavyokuwa. Sawa, uko mzima lakini. Nilisahau. Nini? Mbona ukuunga tena? Na yule mwanamke mwingine wa mchafu amefufuka tena. Mwanamke mwingine amefufuka tena? Nani huyo? Yule ambaye alikufa siku chache tu kabla ya ndoa yao. Lucia? Mr. Msechu aliuliza kwa mshangao. Ndiyo baba, amekuja hapa hivi, nimemuona. Kwanza wewe unamjulia wapi Lucia? Na wewe, yule alikufa na mchafu alimzika kabisa mwenyewe, alishamaliza zaidi ya miaka 6. Sijui unaniambia mambo ya mtu kufufuka hapo. Haya, muulize Halifa kama huniamini, na yeye amemuona. Haya poa, halafu kuwa makini. Na nini? Babangu na yeye amefufuka. Nimemwagiza aje hapo usiku. Msechu bwana, usiniambie mimi hivyo. Naogopa eti. Usiogope mke wangu. Hutakuwa mwenyewe. Anakuja na mama yako. Kwenda huko. Msechu alikata simu akiwa anacheka baada ya kutaniana na mke wake. Ana wenge huyu, halafu huyu Halifa aliingia kwenye contact na kupiga. Ameshaanza kutokupokea simu eh. Alitaka kukata na ilipokelewa. Halo baba, hebu njoo hapo hospitali ya wilaya. Rahma kapatikana. Ya Rahma kapatikana? Kwani walifukua wakaiba mwili wake? Halifa aliuliza. Wewe njoo, hebu utajua ukifika huko kama aliibiwa au amefufuka, maana yuko hai. Nini? Halifa aliuliza kwa mshangao mkubwa. Njoo. Kwa hiyo mademu wa bro wote wawili wameamua kufufuka siku moja. Wamefufuka? Ndiyo, yule Lucia pia yuko hai. Alikuwa nyumbani leo kwa mama. Una uhakika? Ndiyo baba, nina uhakika kabisa. Yule niliyemuona ni Lucia. Hebu njoo kutuongee vizuri. Sawa, alijibu Halifa na kufunga mlango haraka haraka aweze kuondoka. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu ya Mr. Bodyguard. Guys, yani kuna vimbwanga huko. Basi jamani, tukutane hapo kesho katika sehemu ya 7 tuweze kujua je, hili goma linakwenda kuishia wapi. Naitwa Tricia, asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Love you so much.